Bwana, mambo vipi? Leo tutaenda kuangalia video mpya ya Nesa Nesa. Wakali wameachia moto mpya, Diamond Platnumz na Rayvanny wameturudishia banga ya mwaka Nesa Nesa kwa kushirikiana na Khalil Harrison, na mashabiki wa Bongo Flava tupo hapa kwa ajili ya kufanya exclusive review ya wimbo wa Nesa Nesa. So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe hapo channel yetu ili kuendelea kupata update na matangazo, na wewe utakuwa wa kwanza kupata matangazo ya chaneli yetu. Na leo tutaenda kuangalia exclusive review ya wimbo wa Nesa Nesa, na katika exclusive review ya leo tunaenda kuangalia katika vipengele vitatu ya wimbo wa Nesa Nesa. Kipengele cha kwanza ambacho tunaenda kudili nacho ni vibe na ubora wa video. Nini kinafanya hiyo video ionekane ni bora na kipi kinafanya vibe ionekane ni bora? Na kitu ambacho kinafanya video ionekane ni bora, kwanza kabisa location. E bwana, location ya video ni kali sana, na location hiyo imesetiwa kama movie ya Hollywood, kama kwenye movie ya Hollywood location ni kali sana. Na kitu kingine ambacho kinafanya ubora wa video ni outfit. Outfit wamefanya outfit kali sana, na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya video ionekane ni bora sana. Na kitu kingine ambacho kimefanya video ionekane ni bora sana ni energy za wasanii. Energy za wasanii, ukianza kuangalia msanii mmoja mmoja wamefanya energy kali sana, na hiyo ni kitu ambacho kimefanya video ionekane bora sana. Na hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunaenda kuangalia cha kwanza, vibe na ubora wa video. Na kitu cha pili tunaenda kuangalia kwenye hii video ya Nesa Nesa ni chemistry ya wasanii. Na tunafahamu kabisa msanii Diamond Platnumz na Rayvanny wamekuwa na rekodi ya kufanya kazi kwa pamoja, na kila mara wanatoa bang na hit song kali, lakini safari hii wameleta mchezaji mpya ambaye ni Khalil Harrison. Na Khalil Harrison ameua sana kwenye hiyo nyimbo. Vitu ambavyo vimefanya Khalil Harrison auwe sana kwenye hiyo nyimbo ni kati ya sauti yake. Sauti yake imekuwa na mvuto sana kwenye hiyo nyimbo, na kitu kingine ni delivery, jinsi anavyo deliver material yake kwenye huo wimbo. Na kitu kingine ambacho Khalil Harrison ameua sana ni flow, anavyo flow material kwenye hiyo nyimbo. Hivyo ni vitu ambavyo vimefanya chemistry imekubali kati ya wasanii, msanii Diamond Platnumz, Rayvanny na Khalil Harrison, na hiyo ni kitu ambacho kimefanya video kuwa kali sana. Na kitu cha tatu ambacho tunaenda kuangalia kwenye hii exclusive review ni reaction za mashabiki. Nini mashabiki wamesema baada ya video kutoka mitandaoni? Mitandao imekuwa ya moto sana, na tumechunguza comment, na hizi ni baadhi tu ya comment za mashabiki na reaction. Moja kati ya shabiki amesema Nesa Nesa ni hit energy ya Rayvanny na Diamond. Na comment nyingine anasema hii dance challenge mpya ya TikTok lazima itachafukwa. Msanii huyo ni fans mmoja ambaye amecomment, na fans mwingine au shabiki mwingine ambaye amecomment anasema Khalil Harrison ni mnyama, namuona akiwa star mkubwa sana Afrika. He, bwana Khalil Harrison amemsifia sana na ameperform vizuri sana. Na tutakuacha na swali hapo, je, Nesa Nesa itaizidi Tetema au Waha? Tubone Media tunauliza, Nesa Nesa itaizidi Tetema? Itafika level ya Tetema, Mwanza au Waha? Na tunajua hizi ni classic, je, lakini wewe unafikiria nini? Drop comment hapo chini na usahau subscribe channel yetu ili kuendelea kupata update ya matangazo na vitu vizuri vinavyokujia kila siku.